Shukran sana kwa kuungana nasi kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome, mtangazaji mwenza kupitia lugha ya ishara ni Damian Evans. Wakili Mkenya Paul Gicheru aliyejisalimisha kwa ICC Jumatatu amekutana kwa mara ya kwanza na majaji wa ICC. Amejiwasilisha kwa njia ya video anakozuiliwa. Upande wa mashtaka unaoongozwa na kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya ICC Fatou Bensouda umesema kesi itaendelea baada ya wakili huyo kujiwasilisha mahakamani. Gicheru katika mawasilisho yake amesema kuwa hakulazimishwa kujiwasilisha katika mahakama hiyo na ameridhika na matakwa yake katika mahakama hiyo. Gicheru amesomewa maswala ambayo anastahili kujibu, ikiwemo yale ya kuwahonga mashahidi waliokuwa wakitoa ushahidi dhidi ya naibu rais William Ruto. ICC ilikuwa imetoa kibali cha kumkamata wakili Gicheru na washirika wake wawili kwa madai kuwa walivuruga ushahidi katika kesi iliyokuwa ikimhusisha naibu rais William Ruto. Tupate picha hizo za moja kwa moja.
Certain observations regarding matters which are currently classified in a manner that doesn't permit me to refer to them in public session.
Ouais, nous pouvons le faire, Madame la greffière, vous pouvez.
Yes, we can do that. Court officer, could you please take care of this?
Na mtazamaji, tutakuwa tukikurejesha katika mahakama ya ICC tupate na taarifa zaidi kuambatana na tuhuma zinazomkabili Gicheru ambaye hii leo amejiwasilisha mwenyewe. Huku uchaguzi wa Amerika ukikaribia kumalizika, Wakenya wawili wameibuka kuwa na mchango mkubwa kwa kuchaguliwa kwa Joe Biden, mgombeaji wa urais wa chama cha Democrat.